Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba awamu ya tatu ya kufukua miili kwenye msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, itaanza kesho. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki amesema kufikia sasa watu 242 wamepoteza maisha kutokana na mafunzo potovu yanayohusishwa na mhubiri Paul Mackenzie, akisema serikali itakabiliana vikali na wanaoeneza mafunzo potovu. Huyu hapa Yusuf Farah na mengi zaidi.
Shughuli ya ufukuzi wa miili katika makaburi kwenye msitu wa Shakahola ilisitishwa kwa muda ili kutoa fursa ya kukamilishwa kwa ukaguzi wa miili iliyofukuliwa tayari. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki anasisitiza kuwa waliohusika kwenye uovu huo watachukuliwa hatua za kisheria.
This unfortunate event is going to provide the turning point for Kenya. Tutapigana vile vile na magaidi wa dini zote, zikiwemo wale magaidi wamejificha katika dini zote, ikiwemo dini ya Ukristo. Kwa sababu muuaji hana dini, muuaji hana kabila, muhalifu ni muhalifu.
Kindiki alitoa wito kwa Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusu jinsi ya kudhibiti mashirika ya kidini hapa nchini ili kuzuia visa sawia na vifo vya halaiki vya Shakahola.
To come out and speak openly and candidly on what you'd want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures.
Vile vile waziri aliondolea mbali hofu kuwa mchakato unaoendelea wa kisheria utahujumu uhuru wa kuabudu. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.